Tunaweza kusema kwamba soka la Tanzania linazidi kukua sana kwa hivi sasa kutokana na mafanikio ambayo tunapata kupitia vilabu vyetu vya Simba na Yanga pamoja na timu ya taifa. Tukiangalia kwa mwaka 2023, timu ya taifa imefanikiwa kufuzu AFCON ambayo itafanyika mwakani nchini Senegal, nchini Ivory Coast. Pia Dar es Salaam Young Africa kwa mwaka huu wameweza kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Tunaona hii ni hatua ambayo ni kubwa sana kwa miaka hivi karibuni, ambayo ni rekodi ambayo hatujawahi kuweka. Na klabu ya Simba pia imekuwa ikifanya vizuri kwa miaka hivi karibuni, wamekuwa wakiingia hatua ya robo finali kwenye mashindano yote ambayo CAF wanaandaa kwa hivi karibuni. Na tumeangalia kwa majuzi tarehe 20 Simba ameshiriki African Football League kama wenyeji kwa ufunguzi. Sasa siku ya leo CAF wameweza kutangaza majina mbalimbali kwenye vipengele tofauti tofauti kwenye kuwania tuzo za mwaka 2023. Klabu ya Yanga imeweza kuingia kwenye vilabu 10 bora, na ikiwemo kwamba kwa hiyo mashabiki wakiweza kupiga kura kwamba Yanga inaweza ikatokea wakawa ndio klabu bora ya mwaka kwa hiyo mwaka 2023. Pia wachezaji Djigui Diarra na Fiston Kalala Mayele wameingia kwenye kipengele cha kuwania tuzo ya mchezaji bora anayecheza ndani ya Afrika. Fiston Mayele wamo. Wachezaji wengine ambao wanawania kipengele hiki ni wachezaji kama Makabi Lilepo ambaye kutoka DRC Congo, Pista kutoka Afrika Kusini wanawania kipengele cha mchezaji bora anayecheza ndani ya Afrika. Pia kipengele kingine ni kipa bora wa Afrika. Djigui Diarra ameingia kwenye majina hayo akigombania na kina Onana, Mendy na kipa wa Al Ahly ndio wanawania kipengele cha kipa bora wa Afrika kwa ujumla. Pia timu ya taifa nayo ya Tanzania imeingia kwenye timu ambazo zinawania timu bora ya mwaka. Timu ya taifa imeweza kuingia kwenye kipengele hicho. Kwa hiyo ikifanikiwa itakuwa ni hatua nzuri kwa timu ya taifa pia na mafanikio kwa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tunaweza tukasema pia kwa Yanga wameweza kuweka rekodi, na tuendelee kuomba Mungu kwamba hizi tuzo tuweze kufanikiwa Tanzania kuchukua. Itakuwa tumepiga hatua sana. Na hapa watu natakiwa tuondoe usimba na uyanga kwenye hizi tuzo, kwamba kwa sababu Yanga wameingiza wachezaji, inatakiwa na sisi ili kuitangaza ligi yetu hizi tuzo Tanzania tuchukue na sio kwenda tena kwa nchi nyingine. Fiston Mayele ambaye kwa hivi sasa yupo kwenye klabu ya Pyramid, tuliona alivyofanya vizuri kwenye mashindano ya kombe la shirikisho la hata ligi kuu alifanya vizuri sana, ambayo iliweza kuifanikia klabu ya Yanga kuweza kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Kikubwa ni kuendelea kukaa hapa hapa Kabwema TV, na usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwa taarifa zaidi za kimichezo.